Simba vipi ndugu yangu?
Safi, shwari.
Kwema. Mbona kinyonge?
Fresh kama hamna, sio kinyonge bwana.
Uko fresh kabisa yani.
Kama kawaida. Vile vile.
Unasikia tetesi za Kibu kutimkia upande wa pili, lakini
Nazisikia tetesi tu.
ni tetesi kwamba mwamba ataendelea kusalia pale.
Ni tetesi tu. Sio yeye tu, wapo wengi.
Wapo wengi.
Lakini ni tetesi tu.
Wenye haziwashtui.
Kama mimi Kibu hainishtui hata kidogo, ila naona jambo la kawaida tu. Na hata kama linanistua ndani ya moyo wangu, ni kitu cha kawaida. Simba walikuwa wachezaji wengi zaidi ya Kibu, wamefanya vizuri zaidi ya Kibu. Na wameondoka, wameenda Yanga, wameenda timu nyingine. Mbona hatujaumia na Simba imebaki pale pale? Hakuna chochote kilichoharibika. Simba ilifanya vizuri kabla wachezaji wengine walikuwepo, baada ya kuwepo walifanya vizuri wakaondoka, na Simba wakaiacha ikaendelea kufanya vizuri.
Bana, leo mnashuka dimbani dhidi ya Mtibwa Sugar. Mnaitafuta nafasi ya pili, lakini Mtibwa wao hawataka kushuka daraja. Mchezo namna gani unakwenda kushuhudia leo?
Kwa siku ya leo bwana, kuna shughuli nzito sana. Simba bado anapambania nafasi ya kushika nafasi ya pili. Mtibwa Sugar bado anang'ang'ania, anasema kwamba yeye hataki ashuke daraja. Kitu hiko ni kigumu sana, ila kwa siku ya leo Simba tunaamini tutaondoka na matokeo ya alama pointi 3.
Nini hasa kinakupa ujasiri pengine?
Kitu kimoja kinachonifurahisha, kocha wangu au kocha wa wana Msimbazi amerudi, Juma Mgunda, boli litembee.
Simba?
Kocha yule uongozi au uongozi wameshindwa tu kumwamini muda mrefu, ila kocha Juma Mgunda anajua sana kuongea na wachezaji, kuwapa hamasa wachezaji. Mimi natumaini, ombi langu ni moja tu, kuanzia leo mpaka kesho kutwa, Juma Mgunda abaki kuwa kocha mkuu timu ya Simba. Sio tena tunakaa msimu huu anamaliza anawaweka Simba nafasi ya pili, alafu unatoka hapo nakaa tena unamtafuta kocha mkuu mwingine. Kitu hiko hakiwezekani. Wakae viongozi wajadili wafanye nini. Tunaomba Juma Mgunda awe kocha mkuu,
Kwenye mnataka aendelee Mgunda kwanza apewe na yeye muda wake.
apewe muda wake, wampe mkataba miaka 3, miaka 2, alafu waone nini zaidi atakachokifanya. Ni kocha mzuri tu, wanashindwa kumwamini.
Kwa hiyo unaamini kwamba kama angeendelea kuwepo tangu kipindi kile sasa hivi mngekuwa sehemu nyingine.
Yaani tangu kipindi kile Simba alivyoipeleka tu robo finali, hatua makundi, kufuzu hatua makundi, yaani mpaka leo hii kungekuwa mafanikio makubwa sana kwa yule kocha. Amini hivyo.
Upande wa pili wasingekuwa wanawazidi na wao.
Wangetuzidi kidogo, lakini sio kama hivi tunavyoteseka sasa hivi. Leo naleta kocha huyu, leo naleta kocha huyu.
Sasa hivi mnateseka sana jamani.
Hatuteseki sana kihivyo.
Mnateseka kidogo.
Kidogo sana.
Nini hasa kinafanya mteseke kidogo hivi?
Wenzetu wako vizuri zaidi, si tumeyumba tu kidogo.
Sio kwamba mnasema ni football kuna kupanda na kushuka.
Football ipo inajulikana, kuna kupanda na kushuka.
Kwa sababu wako vizuri ndo mna.
Sasa hivi wapo vizuri na sisi tunaumia, lakini na sisi msimu wetu unakuja, tutafanya tu vizuri.
Kwa hiyo mpaka hapo umeshasema kwamba ubingwa basi tena.
Ubingwa lolote linawezekana, ila sina mategemeo ya 80%, ila na mategemeo ya 60%. Lakini ubingwa kwa msimu huu changamoto kubwa sana kwa upande wetu.
Shukrani.
Asante sana.